Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, washakunaku
Wambea.
Wadaku.
Wa mtandaoni.
Bwana, unajua sisi tuitageti sisi ni washakunaku. Sisi ni wambea. Jamani, sisi wambea.
Sisi sio bana, hiyo sisi tu taarifa zinazoendelea huko hivi zinazozungumziwa.
Sisi tunaletea taarifa. Hey, sisi tunawambea tena sisi.
Au kwamba ile ndo tuseme kwamba ile aliyopostigi mke wa Alikiba kwamba yeyote anayetoa taarifa sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine na yeye ni mbea na ana moto wake wa kipekee na hukumu yake ni kali sana.
Ana moto wake wa kipekee.
Kwa maana yake sisi tunatoa sehemu fulani na sisi tunawaletea, na sisi ni wambea. Sisi sio wambea bana.
Si watoto taarifa.
Watu wa taarifa yani sawa ni sawa na tanga usikie kwamba Taifa Habari Yanga imeweza kuchukua kombe la Mapinduzi, maana yake wametoa taifa kule Zanzibar wameleta huku wameisambaza hewani.
Waandishi wa habari.
Sasa na wenyewe watakuwa wanaitwa wambea?
Hapana.
Hapana.
Bwana, Harmonize bwana. Si wadaku wameweza kumnasa bwana. Kumbe alikuwa hajafuta tattoo ya Mondi.
Sina hata mimi nimeshangaa kwa sababu mimi
Kwa hajafuta bwana, kwa sababu sisi tunajua zile story kwamba alishagafuta sijui nini.
alifuta nini, nani yule Mwijaku mwenyewe alisema kwamba hivi japokuwa alitumia gharama kubwa sana kuifuta na maumivu alipitia, lakini alibidi aondoe kwa sababu uharamia.
Kumbe nani alisema?
Mwijaku ashagaongelea swala la kufuta tattoo, aliumia lakini alitumia pesa yake na kusema taumia lakini kuifuta hii tattoo, kwa sababu unajua tattoo kuna zile tattoo ambazo zinakuwa yani ukisema uifute ngozi mpaka mishe mpaka ngozi unaweza kushangaa ngozi inatoka.
Inakuwa ni mishe.
Na unafuta tattoo. Kwa alitumia maumivu akakubali maumivu ili aifute ile tattoo. Sasa mimi nikajua kisha ishafutwa na watu, story of course kwa zinaongelewa sana kwamba aishaifuta hadi tattoo ile ya Diamond si nini nini, unajua. Sasa wambea wameenda ndani sana. Wakachimbua.
Sasa jana bwana, unajua kipindi huko kule Zanzibar,
Yeah.
alikuwa alipiga picha, alafu ile picha kama ambavyo inaonekana hapo na watu bwana kwa wamezungushia ile tattoo na kusema kwamba Harmonize kumbe hajafuta tattoo ya Diamond. Yeye hapa akaanza kwamba hawezi futa, kila siku akiamka lazima ibusu. Wengi sawa kwamba ila kuna watu mnachunguza ka mimi pamoja na duara iliyochorwa hapo pia, lakini nimeanza kugeuza geuza simu yangu
Ili aone vizuri.
ili aone vizuri
La watu hapo makini, yani kama tattoo mtu kwenye picha mtu anatofautisha tattoo ya mama Harmonize na Diamond.
ya mama yake na Diamond. Tali umjia sawa kwamba tatizo liko wapi kwani jamani, sio maadui hao.
Hatari sana, wako makini.
Kwa sababu kwamba ndiyo lazima ampe heshima yake, kwa sababu kwamba karibu katika dunia ya mapenzi. Hey. Huyu hapa sawa kwamba du kweli alikuwaga in love. Kwa sababu kwamba tattoo ipi tena jamani? Kwa sababu kwamba he jamani, kwa sababu kwamba good friends never separate.
Inaonekana hata watu huwa wanaongea. Hawa tunakuta wako peace kabisa, wana Harmonize na Diamond, yani wako fresh kabisa, unakuta hata fresh dogo tu.
Kati ya nakubali.
Tunabidi tusongeshe tu muziki kwa hivi yani dogo, unaonaje? Kwa sababu ukiona mpaka sasa hivi Harmonize aliandika ule ujumbe wa mwaka mpya ule kwenda kwa Diamond akimwambia mimi brother usichukulie hivi vitu kama kwa utofauti kabisa, mimi nakupenda. Yaani mimi nakupenda na timu yake yote kiujumla tunakupenda. Kwa maana yake unaona sasa hakuna kitu kibaya pale ambacho kinaendelea kati ya, hakuna ugomvi wowote, sema tu mashabiki ndio wanapenda kukuza vitu.
Hakuna ugomvi. Nakubali.
Kwa sababu kama mpaka sasa hivi Harmonize picha ya Diamond ipo mkononi, akicheki hivyo sema huyu mwamba, huyu hapa Maza, huyu hapa mwamba, huyu mwamba ndo alinitoa kimuziki.
Kwamba hawa ndo watu wa muhimu kwenye maisha yangu.
Watu kwangu Maza kwa kunizaa na kunilea na kufikia hatua iliyofikia, na mwamba kunitangaza kuniweka kwenye chati ya dunia sasa hivi najulikana kwenye muziki, akimshika sema hawa washikaji hawa sio sawa. Umeona?
Unajua sasa kwamba Harmonize hana kinyongo na Diamond, ila Diamond ndo kakonda Harmonize kuondoka kwenye record label yake.
Yeye ka mtazamo wake.
Mtazamo wake. Maoni ya mtu iheshimiwe.
Iheshimiwe.
Kwa sababu kwamba hasa kwa nini afute, lakini kwani inampunguzia nini? Kwa sababu kwamba ana hela ya kufutia huyo, hana hela. Jamani.
Unajua nilikuwa somaga siku moja, nilikuwa mtandaoni nikawa nasoma taarifa, kuna mshikaji mmoja alikuwa amejichora tattoo sana. Yaani mwili mzima. Sasa alienda kina Lil Wayne wakina nani wale, unaona?
Kama ambavyo alivyo Lil Wayne.
Aliamua kwenda kusilimu kuwa Muislamu kwa sababu kule uruhusiwi kuwa na tattoo. Unaona? Wakamwambia hizo haitakiwi uje nazo. Jamaa alikubali kwenda kufutwa zile tattoo, lakini alikuwa na vidonda mwili mzima. Unaona, alikubali maumivu kwa sababu dini hairuhusu kuwa na vile vitu. Kwa maana yake hata Harmonize kwenda angeamua kufuta basi angeumia.
Okay. Kwa sababu kwamba tattoo gani hiyo? Kwani jamani, kwa sababu kwamba aanze kufuta ya Sara kwanza. Kwa sababu kwamba na ya Sara pia hajaifuta. Kwa sababu kwamba hilo bichwa lote analifutaje, labda achole. Kwa sababu kwamba tattoo ipi tena jamani? Kwa sababu kwamba hawa hawana ugomvi. Wao wanachofanya ni kupromoti mziki kwenye shida. Kwamba ni kupromoti mziki wao. Wenye shida ni sisi wananzengo. Kwa sababu kwamba bado sana. Kwa sababu kwamba na ya Zuchu ipo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo tufanyeje? Kwa sababu kwamba na nyie mwataka afute. Kwa sababu kwamba atafute, kwamba atafuta ya Sara lakini sio ya mtoto wa Tandale. Kwa sababu kwamba sasa aifute kwa kosa gani kwani? Kwa sababu kwamba kwa nini afute jamani? Kumbukumbu yake ya kuhadithia wakina Zuu. Kwa sababu kwamba anajua thamani yake, hawezi kuifuta. Kwamba hiyo ni kumbukumbu ya kuhadithia wakina Zuu.
watoto wake Unajua kila wanakuambiaga tattoo zote waga zinakuwa na maana. Yaani unaweza ukachora tu nichole nyoka, nichole tembo, si yaani kila tattoo inakuwa ina maana yake. Unaweza kuambia hii hapo unaiona kwenye kidole hii inamaanisha hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo na yeye
Kwa hiyo kumbe usikurupuke tu kuchora tattoo. Kuna wengine sasa angu nataka nicholee bonge la nge.
So wale afu inge ishagaonewa, yani inge ndo wengi na tu ndege ndege nini. Chora kandege hapa hivi. Chora nini? Tattoo zote zinakuwa zina maana. Yaani unaweza kama Lil Wayne zile tattoo zake zote zina maana.
Kwa ni kitabu pale ameweka.
Yaani pale ni kama vile kumbukumbu. Unacheki tattoo ambayo iko hivi na hivi na hivi. Nasema hiyo inamaanisha kwamba hiyo ilikuwa ndio siku ambayo nilitoa albamu yangu ya kwanza afu haikuuzika. Unaona hivi na hivi na hivi. Hii hapa maana yake kwa ni starehe ya kuzaliwa mtoto wangu wa kwanza. Yaani ni kwa ndio hivyo. Kwa Harmonize na Sala, mama, CZ ni tembo huku mgongoni, anamaanisha tembo ni baada ya kujiona mimi nimeanza kuwa mnene nikabidi niandike nichore tembo. Kwamba nataka niwe yani kila tattoo inakuwa na maana yake. Wakina Simba ukiona hapa ile aliochora aliongeza hapa kwenye kolomeo hapa hivi ile nyota ile Kwenye hapa hivi ameongeza sikale kama ka star hivi.
Kolomelo. Aliongea?
Anasema aliongeza, si unajua hapa ashaongeza katatu kingine. Ukimuuliza kana maana gani au ka nyota hapo, anakuambia hii nyota maana yake mimi ni star. Yaani mimi ni moto akotea mbali. Kila mtu kila tatu zina maana yake. Kama Diamond nenda kamwambie mkononi yule yote.
yote, Verse ya pili
Verse ya pili yote iko mkononi pia na gitaa. Fresh ana maana yake.
Ngiasa kwamba yote na yote, jamani ni vizuri tu kumkumbuka aliyekufanya uwe wewe. Na Harmonize anakubali bila Chibu asingekuwa yeye. Lakini kwa upande ule wa Chibu wakiona hivyo ni kumtusi tu.
Kwa wanaona kama vile anatafuta kiki, lakini ile kaichora toka zamani, toka yuko Safini. Kwa na appreciate mwamba.
Huyu hapa anasema kwamba anakumbuka fadhila ndio maana hajafuta. Kwa sababu kwamba huo ni upendo. Kwa sababu kwamba hawezi kufuta mpaka sasa, anakumbuka hisani za Diamond. Kwa sababu kwamba aifute nini sasa? Kwa sababu kwamba mwacheni jamani. Kwa sababu kwamba tatu gani tena jamani? Kwa sababu kwamba Simba Simba tu. Kwa sababu kwamba kwa nini aifute? Kwa sababu kwamba anaisujudia kwanza kila kiamka. Kwa sababu kwamba tatu ipi? Si tulikubaliana kwamba kuiongezea miguu sio kuifuta. Okay, kwamba tatu gani tena? Si tulikubaliana kuiongezea miguu sio kuifuta. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.